Ishu ambayo inaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa hivi inamhusisha mkurugenzi wa Chief Lot Music ambaye anafahamika kwa jina la Chief Godlove, na issue yake na msanii ambaye aliondoka kwenye record label hiyo na kuibua maswali mengi sana kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba alikuwa anamnyanyasa na vitu vingine kama hivyo, vikaendelea. Anaitwa Pipi Jojo. Kwa hiyo hiyo ndo story ambayo tuko nayo kwenye the recap today, kwa sababu baada ya Pipi Jojo kufanya interview kwenye kipindi cha XXL pale Clouds FM akazungumza mambo mengi, lakini vitu ambavyo vilikuwa vinatupa mashaka zaidi ni the way ambavyo alikuwa anawasilisha yale ambayo yalikuwa yakiendelea kwenye record label hiyo. Pipi Jojo alinukuliwa akisema kwamba kulikuwa kuna matatizo mengi ambayo yanatokea katika yalikuwa yanaendelea katika record label ile, ikiwemo mimi kumuuguza mama yangu, yani Pipi Jojo alikuwa anamuuguza mama yake, so mimi Pipi Jojo alikuwa anatakiwa kumuuguza mama yake, at the same time alikuwa anatakiwa apambanie career yake ambayo ni muziki, si ndio? Kwa hiyo ikawa ngumu sana kwa yeye kuweza ku maintain hiyo issue. Kwa hiyo akaamua kuchagua upande wa kumuuguza mama yake. Kwa hiyo Pipi Jojo alizungumza kwa uchungu sana, lakini watu walijaribu kumuuliza ni vitu gani vingine vya ndani kabisa, umeona, yani ilibidi, alisema ilibidi nimpoteze mama yangu, lakini pia nipoteze na au nipoteze career yangu. Kwa hiyo nikachagua kubaki na mama yangu kuliko kuendelea na kitu ambacho pengine kinaweza ikasababisha mimi nikampoteza mama yangu. Alipoendelea kuulizwa zaidi na watangazaji wale kina Kennedy na Amina, akawa anasema kwamba siko tayari kuzungumzia hilo, nieleweni tu hivyo kwamba mimi nina mengi ya kuzungumza, lakini siwezi kuzungumza kwa hapo. Wakati huo huo, mkurugenzi wa Chief Lot Music ambaye ni Chief Godlove ambaye ndio mtuhumiwa wetu kwenye recap ya leo, anatakiwa kutoa majibu sahihi kuhusiana na kile kilichoendelea baina ya yeye na Pipi Jojo kwa sababu yeye mwenyewe amemtambulisha msanii mpya, umeona, na ametoa ngoma inakimbiza kweli kweli kule mjini YouTube, na of course amekuwa na mapokeo makubwa, na kama unavyojua Chief Godlove ni mtu ambaye promotion kwake sio tatizo. Hata kipindi cha Pipi Jojo tuliona kwamba amekuwa na mchango mkubwa sana katika masuala ya promotion na alishiriki kwa kiasi kikubwa sana kwenye video pia ya Pipi Jojo inaitwa Chakacha, na iliweza kupigwa kwenye club moja kubwa nchini Nigeria. Nigeria sio Afrika Kusini, na DJ moja mkubwa sana ambaye ana trend hapa Afrika. Kwa hiyo ni moja kati ya investment ambazo alifanya kwa nguvu na kwa moyo wote kwa Pipi Jojo, lakini hamna anayejua kilichotokea ndani. Kuna story, wengine wakasema aliambiwa alale na nyoka, wengine alisema kwamba ni imani za kishirikina, alitaka kumtoa kafara na vitu vingine kama hivyo, lakini.